A teacher, tunatakiwa tuwe na mabadiliko. Tusiingie kwenye mbio za kuangalia nani ni wa kwanza, nani ni wa mwisho. Tunabeba mbele ya darasa pale zimekaa ndoto za watoto, limekaa taifa letu la kesho. Haya mashindano yetu ya kwanza, wa mwisho, vyovyote itakavyokuwa, Waswahili wanasema mzigo sijui ufike punda afe. Wewe you aim to be number one. Nothing you care about the way to impact their knowledge, nothing you care about their level of creativity. Then there in front of our classes is our own generation, is our own country. Then we destroy them. So we have really to be careful. So kuwa wa kwanza, kwa maana ya msingi wa kuulizwa kwenye timed test, anyone can do anything to achieve that goal. Lakini to really understand the concepts, you really to be honest with the study. You really to be honest with the books and concepts. Unatakiwa uwe mkweli na zile ideas. Lakini kuwa wa kwanza sometimes does not need honest. Haihitaji mtu kuwa mkweli, kwa sababu I can get a review and do a lot of question and answers, a lot of question and answers in series, and then I will have an experience on how to tackle some question and I can be number one. But I will have an, yani vitu ambavyo ni not connected. Unaona?